Kiboko TV.
Tuko hapa leo kwenye maonyesho ya Nane Nane mjini makao makuu Dodoma, kutoa elimu ya wachimbaji wadogo wadogo namna gani watatumia vifaa vya kisasa na kutoa elimu zaidi jinsi ya kuchimba madini na kutokuharibu mazingira. Lengo la kampuni ya KIDEE Mining Tanzania Limited ni kushirikiana na Wizara ya Madini na Tume ya Madini kwa ujumla kutoa elimu kwa wachimbaji wa madini namna njia bora zaidi ya kuweza kuchimba madini iliyo salama zaidi na ya kuzingatia uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Ya kampuni KIDEE Mining Tanzania Limited imejikita hasa kutoa elimu ya namna gani utatoka kwenye uchimbaji wa zamani na kuja kwenye uchimbaji wa kisasa. Tukiwa na maana kwamba mchimbaji wa zamani alikuwa anaweza kutoa kilo 60 au kilo 70 kwa siku nzima, lakini system ya Monodrop Winch akifunga ndani ya mgodi anaweza kutoa tani 10 hadi tani 15 kwa lisaa limoja. Sasa hapa namna gani utaona kwamba namna gani akitumia system ya Monodrop Winch, hii system itamsababisha yeye apate elimu, apate uzalishaji ulio mkubwa zaidi tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo anaweza akachimba akapata uzalishaji mdogo zaidi au material madogo zaidi tofauti na jinsi atakavyotumia system hii ya Monodrop Winch. Kwa hiyo system ya Monodrop Winch, wachimbaji kwao hii ni fursa na hii kwao ni mafanikio makubwa sana kama wataitumia system ya Monodrop, kwa sababu kwanza inalinda mazingira, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yenyewe inazingatia sana usalama wa ndani ya mgodi, kwa sababu hata jinsi unavyoinstall kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu ambayo unaweza kutumia matimba au hakuna sehemu ambayo unaweza kutumia miti kuhakikisha ule mfumo unasimama na kwenda kufanya kazi ndani ya mgodi iliyo salama. Na pia inaongoza, inajaribu sana kuokoa muda ndani ya mgodi kuliko uweze kuwa na wafanyakazi wengi zaidi ndani ya mgodi. Yenyewe inaweza kawa inatumia wafanyakazi wachache zaidi tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzo. Maana mwanzo mgodi moja labda wa mita 500 ulikuwa unaweza kutumia wafanyakazi 500, lakini kwa system hii ya Monodrop Winch mita 500 hizo hizo na kwa muda huo huo unaweza kutumia watu 10 mpaka 15 kufanya kazi ya watu 500 ambao mwanzo walikuwa wanatumia kutoa udongo ndani ya mgodi. System hii ya Monodrop Winch inamfaa zaidi mchimbaji mdogo kwa sababu kwanza ni rahisi hata kuinstall na pia gharama zake ni ndogo, sio kubwa sana kama jinsi mchimbaji mdogo anavyofikiria. Ni pale tu ambapo unaweza ukafika ndani ya mgodi ukaangalia mgodi wako ina mita ngapi na ukampa vifaa ambavyo vinalingana na nini na urefu wa mgodi wako. Lakini vifaa hivi ambavyo tunavitumia, kwa nini tunasema kwamba havihusiani na kukata miti? Ni kwamba vifaa vile mara nyingi kama ni ukutani, tutatumia kitu ambacho kinaitwa hooks. Tutashoronga pembeni huku na huku kuhakikisha kwamba ile hooks imekaa ili cheni iweze kukaa katikati. Na pia tuna vifaa ambavyo vitakavyounganisha system nzima ya Monodrop Winch. Tuna kitu kinaitwa inline pulley ambayo itakaa waya, kuna kitu kinaitwa double corner pulley, kuna kitu ambacho tunakiita single corner pulley, kuna kitu ambacho tunachokiita ndani ya mgodi chain, kuna kitu ambacho tunakiita ndani ya mgodi ambacho kitatumika, tutatumia Monodrop system ya nchi. Kwa hiyo vifaa hivi kwa ujumla ndio vinasababisha mfumo huo kuita system ya Monodrop Winch. Na vifaa hivyo ukivifunga, basi wakati unazidi kupiga mgodi kwenda mbele, vifaa hivi vinaweza vikawa vinafuata mgodi kwenda chini, system hiyo inafuata mgodi kwenda chini na inapiga kona kulingana na veni jinsi inavyokupeleka, tofauti na mifumo mingine ambayo zamani wanafunga, ambayo mara nyingi unapokutana na changamoto ndani ya mgodi, veni inaenda pembeni, system ile haiwezi kwenda. Vifaa hivi vya system ya Monodrop Winch huwa tunaviagiza nje, lakini tunazingatia sana ubora wa TBS. TBS huwa lazima ivikague ili viwe rahisi sasa kutumika sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya nchi. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba wachimbaji walio wengi sana wameitikia mwito wa kuja kutaka kujua hii system inafanya kazi. Na pia KIDEE Mining Tanzania Limited wakishirikiana na Wizara ya Madini, hususan Tume ya Madini, kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele kutoa elimu hiyo kwa wachimbaji wadogo wadogo kuhakikisha wanatumia mfumo huo system Monodrop Winch, kuachana na mifumo ile ya zamani ambayo ilikuwa inawapelekea wao kupata ajali na kuharibu mazingira zaidi. Elimu hii ya uchimbaji wa system ya Monodrop Winch tunaendelea kuitoa elimu hapa ili mchimbaji mdogo mdogo aweze kufaidika na elimu hii. Kwanza, kitu cha kwanza, mfumo huu ni rafiki kwa wachimbaji wa aina yoyote, kwa sababu hata wale wachimbaji ambao migodi yao haiwezi kufungwa system ya Monodrop Winch Tunafika pale na kumshauri kwamba ni namna gani atafanya marekebisho ambayo itasababisha system nzima hii ya Mondrop winch iweze kufanya kazi. Kama mgodi wake mchimbaji mdogo, kama mgodi wake ni wa wima, tunamshauri kurudi nyuma kidogo na kuanzia system ya Mondrop winch ambayo atapiga 45 degree mpaka kukutana na veni yake pale mbele na kuanza kufanya kazi vizuri. Na pia system hii inamfanya mchimbaji mdogo sasa atokane na jinsi ya kuharibu mazingira aje kwenye mfumo huo ambao ni mzuri zaidi wa utoaji wa udongo. Na pale tunapojaribu kumshauri mchimbaji anapotoka kwenye system ile ya kizamani kuja kwenye system hii mpya, na pale pale tunapata nafasi ya sisi kumshauri na namna gani ataimarisha mgodi wake kwa kutumia nondo na zege badala yake kuliko kutumia magogo na kukata miti hovyo. Kwa hiyo system hii kwa kweli inafanya mchimbaji awe salama zaidi na asiharibu mazingira na aweze kutoa uzalishaji mkubwa zaidi kuliko mwanzo, kuliko awali jinsi ilivyokuwa.